Umesikia sensa? Labda wengine hata hawajasikia. Kwenye vyombo vya habari vimetangaza sensa, sensa, sensa. Itakuwa tarehe ngapi? Oh, safi. Tarehe 23. Kumbe mnaelewa. Hilo zoezi ni zoezi la muhimu. Kwenda kuhesabiwa ni haki yako. Kuhesabiwa ni jambo la muhimu. Mimi nikuombe tu siku hiyo ukae kwa ajili ya kuhesabiwa tu. Then hata kama ukitoka kuondoka kutoka kwenye familia yako, basi wache maelekezo mazuri. Karani akifika pale asihangaike. Nikuombe uwe makini kuhesabiwa pamoja na nyumba yako. Na mimi nitakuwa makini kule nyumbani. Kitendo cha kwenda kuzaliwa Uyahudi Bethlehem ni kwa sababu ya sensa. Asingalizaliwa kule, lakini alizaliwa kule kwa sababu wazazi wake walihitajika kwenda kuhesabiwa. Na jambo la kuhesabiwa ni faida kwako, alafu nairahisishia serikali yako kukutengenezea mahitaji yako, bajeti. Sawa na wa Mungu. Kwa niwatakie sensa njema. Itakuwa tarehe 23 ambayo itaanza, itakuwa ni siku ya Jumanne, si ndio? Itakuwa ni siku ya Jumanne. Kwa Jumanne ukae makini.
Mimi kwa majina yangu ninaitwa Dina Mokili. Mimi nimejiandaa vizuri sana kwa ajili ya kushiriki sensa. Kwanza namshukuru Mungu kwa rais wetu kupitisha jambo la sensa. Maana nakumbuka hata wakati wa Yesu kuzaliwa, Mariamu pamoja na Yusufu walikwenda kuhesabiwa.
Tumejiandaa kubaki nyumbani, tutabaki nyumbani, tutawasubiri wahusika wanaokuja kuhesabu sensa. Tutakuwepo na watu nyumbani kwangu, nimeshawataarifu. Kwa hiyo hatuna shida wala hatuna wasiwasi.